Miongoni mwa michuano muhimu kwa timu zetu za Tanzania ambayo mara nyingi zinajivunia kuweza kushiriki na michuano mikubwa barani Afrika ambayo inafuatiliwa sana na watu wengi, sio Afrika tu, hata bara la Ulaya pamoja na Asia, huwa ni michuano ya CAF Champions League ambayo mara nyingi kuna shiriki timu kubwa. Tunazungumzia timu kama Al Ahly, tunazungumzia Belouizdad, tunazungumzia timu kama Mamelodi Sundowns kutoka Afrika Kusini, tunazungumzia TP Mazembe, AS Vita pamoja na Esperance pamoja na Simba Sports Club pamoja na Dar es Salaam Young Africans. Sasa kuelekea msimu ujao huenda tukaenda kukosa baadhi ya vigogo ambao wataenda kucheza mashindano ya CAF Champions League, na vigogo wenyewe ambao wanazungumzwa ni klabu ya Simba Sports Club kutokana na msimamo ulivyo wa ligi kwa hivi sasa na kwa namna timu hiyo inavyocheza kwa hivi sasa, watu wengi wameanza kuanza kuwa na wasiwasi kama timu hii ambayo CAF wamekuwa kama vile wakiipenda, kwa mujibu wa mashabiki wanasema kwamba last born wa CAF ambayo ni kikosi cha wekundu wa Msimbazi, kutokana na msimamo wa ligi ulivyo na performance ya timu hiyo inawapa wasiwasi mashabiki wa klabu ya Simba pamoja na wadau wapenda mpira nchini Tanzania kwamba kama timu hii itaweza kushika nafasi ya pili ya kwenda kushiriki nafasi ya CAF Champions League, kwa sababu endapo Simba Sports Club wataweza kushika nafasi ya tatu, huenda tukaweza kuwashuhudia kwenye michuano ya kombe la shirikisho, na michuano ya kombe la shirikisho bado hatujajua hatima yake, kwa sababu kuna tetesi ambazo zinazungumza huenda michuano hiyo kwa msimu ujao huenda ikaondolewa na ikaweza kuchukuliwa nafasi na African Football League ambayo kuna uwezekano kwa msimu ujao zikaongezwa timu kufikia timu 24 na huenda michuano hiyo ya CAF Confederation Cup ikakosekana. Kwa hiyo Simba endapo hawatofanikiwa kuweza kushika nafasi ya pili, na maana kwenye mashindano ya klabu bingwa barani Afrika huenda tusiwashuhudie na atakuwa wanatazama kwenye kideo tu. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinazidi kuleta maneno mengi kwa wadau na mashabiki wa klabu ya Simba. Asante kwa kuendelea kutufuatilia. Kikubwa endelea kutufollow kwenye page zetu za Instagram, Facebook na usisahau kuweka notification on ili uwe wa kwanza kuweza kupata habari zetu za kimichezo ambazo tunazichapisha.